Sababu ni jambo la kuhuzunisha sana. Kitendo ambayo umefanyiwa ni kitendo cha unyama. Pole sana. Sababu naona hata
Yanihuzunisha, yanihuzunisha sana daktari.
Nikijaribu kuangalia hii mambo yote inatokana na watu ambayo mligombana nao. Kuna watu mmegombana nao.
Ai, kugombana sidhani labda
Hapa.
Diana wewe.
Hii ni kesi yangu, sijaleta.
Maadhe, wewe ndo unaleta ugomvi katikati ya
We.
Diana,
watoto wako.
Mama mwenyewe.
Diana nyamaza wewe.
Maadhe, wewe ndo unaleta ugomvi katikati ya watoto wako.
Mimi hapana, hao watoto ni wangu wote na ninawapenda.
Mbona usiongeleshe? Ni watoto wako lakini sasa naona
Yeah.
Hapana, hapana, like Binai, sikiza,
Ninawapenda wote.
Ah, sema mpole.
sikiza. Hakuna venye huyu atasupport huyu that niliiba documents.
Mbona anaongea vibaya? Aliimba, aliibia wapi?
Nimegrow na huyu msichana tangu utotoni, she's my sister, my blood sister. Alafu anakuja kumsupport that I'm a thief. Nishaimwibia anything?
Ni vibaya sana Diana.
ameiba.
Nishaimwibia kitu yoyote?
Provided ameiba, ameiba.
Nipige, nipige basi, nipige.
Nimekwambia nini?
Nipige, ni shida ya huyu? Ni shida ya huyu?
Wacha nimlime. Wacha ni
Hapana, hii kitu nitamuumiza.
Hata you should be thankful that nakaa na wewe. Ona venye unakaa sura mbaya, wewe mwenyewe umekonda, ona uko na kipara. You look like you kwenda, usiniletee ujinga.
Haya, sasa unamgonga na wewe pia.
You can go wherever you want.
Ah, tafadhali usimpige. Ah, nani? Usimpige tafadhali.
Simzuie. Shenzi.
Usilete.
having this wife in my nalipa pale rent. Yaani hata lunch nakosaga kukula lunch bora ni satisfy. Mimi nimekwambia usinikaribie. I'll kick you. Sawa? I'll kick you na usijaribu kunikaribia. Ama nikuchoree laini.
Wewe nikote kuja.
Sasa hapa mbele mpenzi wako anataka kukabidhi funguo.
Eh.
Ameshika funguo tayari, anataka akupe kwa mkono yako.
Ah.
Naelewa?
Si ndio mkono wako kile.
Ndio hiyo mkono yako najua. Anataka akupe funguo ya gari kwa mkono yako.
Eh.
Lakini alikuwa anaomba umfanyie kitu, na kwa kitu anataka umfanyie, anataka umtaje jina lake.
Eh.
Hello guys, what's up my good people, it's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, tumeona tutafute daktari kwa sababu tunaona vitu zinakuwa mzito sana, na kabla hazijakuwa mzito sana tuweze kutafuta daktari ili aweze kutupa solution. Kulingana na story ya Diana ni story mzito sana. Mtoto hapatikani nini story na hizo venye ametuambia, tumeona ni vizuri sana tuhusishe daktari. Sijui kama alikuwa amefika mbali tukaharibu muda wake ama ni nini. Lakini cha muhimu amefika. Daktari uko aje?
Niko salama. Nashukuru sana kwa nimefika nikiwa mzima. Sababu nilikuwa hata nimeenda, nilikuwa kwa gari. Wakati umenipigia hiyo simu nilikuwa kwa gari. Lakini vile ukanieleza ukaniambia ni emergency, naomba tu urudi. Na kulingana na heshima ambayo mimi na wewe tunapatiana, nikaona sitaki nikuangushe. Nikaamua tu nirudi. Hata nikaambia conductor naomba tu nipatie fare nusu nirudi.
Asante sana. Sasa daktari, hapa tuko na ugumu ambayo imetushinda kabisa na tumeona si wenyewe hatutaweza.
Ndio. Ndio.
Tuko hapa na Sister Lika ambaye ni Diana, na amepigia Babs simu akamwelezea kuwa anataka wapatane, lakini hakuwa amesema anataka wapatane, anataka kumwambia nini. Lakini wakati tumefika hapa ameweza kutuelezea vitu ambazo zimeleta huzuni kwetu na pia zimekuwa ngumu sana, hatuwezi kuzitatua sisi wenyewe, na ndio maana tukasema acha tukutafute ili tuweze kusaidiana. Hapa Diana alivamiwa jana usiku, amesema saa 9 usiku alivamiwa. After kuvamiwa aliweza kupigwa vibaya mpaka akavunjwa mkono, na hata watu walimpiga pia anasema bado walimnajisi. Isitoshe pia mtoto pia shuleni anasema mtoto hakurudi nyumbani mpaka kufikia leo. Ya hapo tumetaka utusaidie hapo.
Kwanza kabisa ningependa nimpe pole. Pole sana msichana yangu kwa haya ambayo amekukuta, sababu ni jambo la kuhuzunisha sana. Kitendo ambayo umefanyiwa ni kitendo cha unyama. Pole sana, sababu naona hata ulienda ukapiga ripoti polisi.
Ndio.
Hilo ulienda huko wamekuambia namna gani?
Wakati nilipofika pale nikapiga ripoti polisi, wakaniambia nisubiri baada ya masaa 24 ndio alafu nikisha nirudi pale ndio wanielekeze sasa nikitoka kutoka hapo.
Naona ulifanya jambo la muhimu. Unajua mpaka ujulishe serikali. Huwezi fanya tu vitu kienyeji. Nashukuru kama ulienda ukafanya hivyo. Lakini unajua mambo ya serikali nayo inaendanga polepole. Na naona uko na huzuni sana na maumivu ambayo unapitia. Lakini naona ambayo inakupa uchungu zaidi ni mtoto yako. Sababu hata naona tangu toka jana Hujakula chochote kwa tumbo?
Kutoka jana kusema kweli daktari sijakula, maanake huwezi kula na hujui kwa ule mtoto yuko. Mimi mwenyewe jamani nasikitika, yani huzunisha, yani huzunisha sana daktari.
Pole sana, pole. Nikijaribu kuangalia hii mambo yote inatokana na watu ambaye mligombana nao. Kuna watu mmegombana nao.
Kugombana sidhani, labda mama na dadangu. Wakati nilipata na mume wangu chumbani, nikaelezea mama, mama naye akawa pande ya Lika. Sasa kutoka hapo hatujawasiliana nao tena. Nadhani labda hapo ndio chuki inaweza kuwa imetoka.
Hajasema ni mama yako ama sister yako, amesema ni watu uligombana nao. Kwani hakuna watu wengine wenye umegombana nao hapo nje?
Wenye tuko ni mama na Lika na labda baba mtoto. Hao tu
Hao ndio uko nao ugomvi peke yake.
Hao tu ndio uko nao ugomvi nao.
ndio niko, hao tu, hakuna wengine, ni hao watatu. Hakuna wengine.
Na baba ya mtoto mwisho mliongea naye lini?
Mwisho tuliongea naye mwezi uliopita. Akitaka kujua hali ya mtoto. Nikamwambia hawezi ona mtoto manake ile kitendo alinifanyia ilinikasirisha sana. Sasa siwezi taka akaribie tena mtoto. Yeah.
Niulize nini bwana yako ashawahi taka kukaa na mtoto wake huyo?
Ndio, si mara ya kwanza, mara kama mingi, lakini mimi wanamkataza manake siwezi taka hiyo, siwezi taka awe karibu naye, siwezi taka. Manake mwenyewe baada zile vitendo siwezi mruhusu akae na mwana. Ah, siwezi taka.
Nani anamlipia school fees?
Mimi mwenyewe najikakamua na vibarua zangu tu.
Unajikakamua na mimi nimekuwa nikimlipia school fees. Shut up.
Ah, si wewe umeulizwa, ni wewe ndio ameulizwa.
Huyu ana mdomo jamani, mimi mwenyewe najibu ile swali nimeulizwa.
Sawa, sasa umesema wewe ndio ulikuwa unakaa na mtoto na baba mtoto alikuwa ameomba mtoto na ukamkataza, si ndio? Wakikuyu najua kuna venye obvious, mtoto wa kike akitoka hauwezi ukaacha mtoto wako nje. Okay, so wewe huoni kuna shuku fulani hiyo ugomvi mlikuwa nayo, labda kuna venye daktari amesema kuna watu uligombana nao. You don't have any other suspect yet kuna mtu, unajua mtu hufanyaga vitu na anasahau. Hakuna mtu mwingine mwenye uligombanaga nao kwa sababu those are family members, hawezi wakakupangia eti wakuje wakupige hivyo, you see? So wewe fikira zako za huko nyuma, hakuna mtu mwingine mwenye unaweza ukafikiria mwenye wewe kugombana na yeye alafu umesahau labda.
Kando nao watatu jamani, hamna.
Eh.
Na Christine.
Kwani Chris waligombana?
Eh, Christine. Mimi sijui, nimemuuliza na Christine.
Chris amekuwa hapa.
Na mbona ametoka hapa na madharau?
Chris amekuwa amesikia daktari anakuja, ndio mnaongeaga na yeye, wewe ndio mnajuaga venye mnapangaga maneno, tena unakuja kuniuliza story yake aje.
Wenyewe.
Naomba kwanza tukuwe na utulivu, sababu mjaniita hapa tukuja kugombana. Mmeniita hapa tukuja kujaribu kutatua hii matatizo ambayo yako hapa, na ningependa niende tu moja kwa moja hadi kwenye point, sababu unajua nikijaribu kuangalia hii mambo, watu ambao walikutendea hii ni watu ya familia,
Eh?
Watu wa familia gani? Akina nani familia gani?
Familia gani?
Familia gani? Waongea kuhusu nani? Daktari tafadhali nieleze.
watu ambao walihusika.
Nani?
Hata huyo msichana anajua, naomba ueleze mwenyewe.
Haya.
Eti anajua?
Lika.
Haya.
Lika unajua kuhusu
Sema kimeumana.
Ngoja kwanza na
Lika?
Ah, ujielezewe, kaa chini.
usiamke. Ngoja tu kwanza, kaa tu chini.
Mkono hata inauma na bado unaamka nayo.
Na nini daktari unasema aje?
Ulipigwa mbavu bado hata haijapona.
Hii ni njama ambayo ilipangwa kutoka kitambo, sababu hao watu ambao walimtendea hii kitu unasema kwamba aliwageuka.
Daktari jamani, ache kupitia kando. Aseme, aeleze tu kweli jamani, tusuluhishe hii mambo, ndio tusuluhishe, aseme ni akina nani hao, tujue ni akina nani.
Ni kitu ambayo ilipangwa mama yako
Nani?
mama yako mzazi ndio, pamoja na
Mamangu mzazi? Ai, siamini. Ah, siamini. Pamoja na nani?
huyu msichana na mume wako.
Msichana yupi?
Ndio maana nimemuuliza, anasema hakuna kitu ambaye anajua.
Nani msichana yupi unaongelelea?
Si kuna msichana amesema msichana mmoja.
Msichana yupi?
Ni msichana mgani mwenye
Msichana mgani?
Anasema Lika.
Lika.
huyu Silika ndio huyu hapa.
Nani Diana, tafadhali
Lika.
Ah, usiende, usiende.
usipigane, msipigane tafadhali. Kaa tu chini tafadhali, tusipigane. Moja tu nani daktari atuelezee tu vizuri hii story. Tusipigane, Lika kaa chini.
No, but it's so painful.
Ningekuuliza msichana wangu, hii mambo ambayo naongea hapa unajua?
Very painful. Very painful.
Sijui.
Naomba useme tu ukweli mbele ya watu kuliko tuanze kuvuruta hii
Sijui. Sijui.
Una command daktari.
maneno ikuwe mrefu. Na kuuliza tena, hii mambo ambayo naeleza unajua?
Yawa daktari sijui. Sijui.
Hujui daktari amesema wewe mama yako na bwana yake nani?
Na bwana yake.
Bwana yake Diana. Alafu unasema hujui.
Your current boyfriend.
We.
Na ni njama ambayo imepangwa kutoka kitambo, sababu wanasema huyu msichana aliwageuka, aliwaanika kwa watu na akafanya maisha yao ikakuwa ngumu, sababu aliwaharibia mahali ambao walikuwa wanakulia.
No, mimi I don't support her. Mimi sisupportigi huyu. Eh? Huyu nilikuwa tu namjua tu kama tu nani yangu, shemeji yangu. Hivyo tu. Any support from me I was channeling to Lika na mama yake only na my cousin Christine.
Lika.
Hao tu wengine hao, lakini huyu ni ile tu of friendship tu ya alternative. Hiyo tu ndio nilikuwa nayo.
Na nikijaribu kuangalia
So anauliza baba, wewe unapanga kuua sister yako.
Wewe umeniona nikimuua.
Kwani unapinga kitu unaambiwa?
Ona venye amekaa saa hii, ona venye anakaa.
Hebu do not put words into my mouth, sawa?
hata mtoto nikijaribu kuangalia mtoto pahali yako, ni mume wako ndiye ako na mtoto,
Ati mtoto ako wapi? Ako na nani mtoto?
bwana wako ndiye ako na mtoto.
Nani?
Bwana yake ndiye ako na mtoto.
Bwana yako. Huyu sijui mnaita nani, sijui Brayo.
Ako kwa babake ni nini unashinda hapo ume overreact?
Eh, hivyo.
Ako kwa baba.
Yeah, you yeah, so ndio amesema.
Sababu hii ni njama ambayo ilipangwa.
So be very happy. Be happy kwa sababu daktari amekuambia mahali mtoto yuko na mtoto.
Happy how? Happy how? Ndio, na sasa nafurahiaje na how?
Ako na babake hizi mfanyia kitu, stop overreacting.
No, si ako safe. Sasa unasikia ni kwa baba yake yuko.
Ai.
Lazima nikasirike manake kwa nini?
Lakini sasa mimi
Mfanyia
No.
niulize, babake anachukua mtoto akiiba, si angechukua kama anajua, angemuelezea mwenyewe.
Aje, ehe. Aniambie na ningekubali.
No, hebu get innocence hapa Bina. Unasikia alimuiti, why shut up.
nikuulize swali sasa hata
I'm never talking. Ona alimuuliza mtoto, alimuingiza mtoto mara mingi times na huyu hakuwa amempatia. So unajua tu stories za Wakikuyu, mwanamke hawezi akaacha mtoto wake nyuma. So unaona? So baba ametumia another channel ama another alternative, amekuja amechukua mtoto. So mimi sioni hiyo kama kweli baba ndio ako na mtoto, the lady should be happy kwa sababu yeah, kwa sababu mtoto ako na baba yake, hana mtu mwingine wa nje, unaona?
How should I be happy? How should I be happy? Ah,
So what we are focusing right now, mimi hata story ya mtoto mimi nimeweka tick daktari, but what we are, ile tunataka kujua zaidi ni how ndio wakufanyia hivyo, kwa sababu amesema ni mama yako na sister yako. What was the main reason for that?
daktari atueleze.
Yeah, exactly.
Hiyo ndio kitu tunataka, kwa sababu already mtoto tumejua mahali yupo. Si hata wewe Bina unaweza kuwa, yeah, unaweza kuwa happy about it.
Mtoto tumeshajua mahali yuko. Kama ako kwa baba yake kweli, kama ako kwa baba yake ako safe. Ndio?
Yeah, si hapa ako sawa. Yeah, lakini sasa now, yes, na amekufungua macho zaidi daktari,
Utapata tu mtoto nani, kama ako kwa baba yake ako safe.
Na kumchukua pale kwa babake itakuwa rahisi.
relax, amekufungua macho zaidi.
Hapana, daktari atakusaidia.
Amekuambia now you should know the people you are living with you, how they behave, you see. Sasa ebu jua your mom and your sister, kwa sababu ulimwachia sijui ni huyo Brayo akabeba, ndio huyo Brayo amekuja amechukua mtoto.
Chanzo.
Now jua hiyo kitu ndio kuja upigwe ni kuuliwa, unataka kuuliwa for what purpose?
Daktari atueleze jamani.
Yeah, by the way, hiyo ndio kitu unafaa unatake kujua nani Diana.
Ndio hata kama ni kwa polisi utaenda kuandikisha statement, you should know how to state hiyo vitu.
and you should have evidence. Unaenda kwa polisi, unaenda kwa polisi nini?
Ngoja wewe, si already umesema hapa kuna vitu mlipanga kitambo.
Si evidence ndio tunajua hapa, tunaambiwa hapa kila kitu ama?
Hapa sisi daktari ako hapa na hata wewe mwenyewe umeconfess hapa. Umesema kwamba kitu mlikuwa mmepanga na huku unajua your mom was that serious, you see? Eh? So yenye ulikuwa umesema already iko in your lips.
Sasa
Daktari, tumekuwa hapa kwanza, kama kabla hujaendelea, tumekuwa hapa na Christine. Na Christine mwenye amekuwa hapa, Lika amesema kuwa Christine ndiye alihusika kwa hiyo kitu ya kufanya nini? Ya
Ya kukupiga huyu, ya kumvamia.
kuumiza Diana. Sasa hapa tena tunakuja tunasikia Lika ndo ako kwa hii shughuli.
Nilika na mama yake.
So Christine pia ako kwa hii shughuli ama
Huyo msichana hahusiki kwa chochote.
eh?
Huyo msichana hahusiki.
Christine hayuko kwa kitu chochote.
Hii mambo ni ya watu watatu.
Eh.
Jaribu kuangalia ni mama, huyu msichana na bwana ya huyu msichana yangu.
Lika, how could you Lika?
Ya, ngoja ngoja. Ngoja kwanza, wacha niulize daktari kitu.
Mwache akuje nimvunje vunje tena.
Daktari, ngoja. Wewe wacha, mwili yako ni dogo hata utapigwa.
Kwani Lika hii kitu yenye naambiwa hata uoni hata kama ni mzito kwako.
Wewe hata mwili yako ni
Imagine.
Ah, sikieni, sikia Binai.
ndogo utafinywa wapi?
The plan was after yeye ametubetray akaamua kuside with this fool, eh?
Relax, mimi ndio naongea.
Venye aliamua kuside with this fool na his stupid cousin, eh?
Now you are calling me a fool right now, eh?
Mom alitoa plan that tufunze adabu, but me I did not proceed with it. Nimekuwa very busy of late, mmeshinda mkinitanga hizi interview zenyu, so siku proceed nayo. Mam na yeye sijui aligonjeka kidogo akadisappear. Mi sijui her plans, sijui kama alikuwanga aendele nayo hata tena. I'm really surprised, I'm very surprised juu sikuwa na expect ati pia ata involve baby daddy. So kama aliwa involve na huyo bwana wako mjinga mwenye ujui wewe, kama ujui kuchagua wanaume ni shauri yako, that's your own problem.
So mkipanga we nani kwanza acha nikuulize Lika. Unakubali kuwa wewe ulikuwa kwa hii deal kabla ulikuwa kwa hii kitu ya kupanga kuumiza nani Diana?
Yes, I was, but I did not proceed with it. I did not.
Ulijua
I did not. Read my lips, I did not.
kama bwana yake pia ako kwa hii shughuli?
Kwani hujasikia nikisema tu sahii sikukuwa najua, hata I'm surprised. Sawa.
Uko sure?
But I did not go on with the plan. Sikuendelea, honestly. Nimeshinda hapa na hizi interview zenyu nda plan saa ngapi? Ha?
Sasa si interviews wewe ndo uko na vitu za mwenyewe unafaa urudishe.
Na wewe ndio umezifanya zote zikuwe hivyo.
Ndio maana tuko na wewe hapa kwa interviews.
Exactly, no wonder nasema I've been busy of late, so sijui anything that has been happening. So mom kama aliendelea na hiyo plan, that's her own problem. Sawa. Lakini uzuri ushafunzwa adabu.
Sasa unataka kusema daktari anadanganya.
Ile siku mlienda, ile siku mlienda huko Kitui
Ah, ushafunzwa adabu. Ushafunzwa
Sasa wewe unasikia
huko.
adabu baba.
vizuri venye alifunzwa adabu uko tu sawa.
Eh, ashafunzwa adabu.
Kwa hivyo ni furaha yako.
Siwezi kuwa nasaidia mtu, namlipia rent, namlipia fees, namnunulia chakula, she's my sister.
We nyamaza, unamlipia na pesa yako ama ni pesa yangu?
Nani usimpige.
Hey!
Usimpige tafadhali nani.
Unajaribu?
Ala, ni pesa yako unamlipia ama ni pesa yangu?
Unaja nda we
Msipigane
Wewe
Divia, unataka
tafadhali.
usinionyeshe tu.
kuni we.
Mbona mnataka kupigana tafadhali? Msipigane.
Kuwe na ugomvi.
Mkae tu chini tuongee tafadhali.
Anaongea aje huyu?
Kuwe na ugomvi.
Na sasa ndo amesema kuja kunipiga. Sisi kwa Binai, like nisikize.
Kwa sababu unaongea hell. Nimekutumia pesa ngapi? Ni pesa ngapi tangu yenye umetumia alafu unakuja kuongea hapa school?
Nisikize. Nalipia msana rent. Nimemlipia fees za huyu mtoto wake mjinga. Nimerudi nimemnunulia food.
Pesa ukitoa wapi?
Nimemnunulia food.
Uko na kazi unafanya?
Things that nguo zingine zenye anavaanga,
Sasa hiyo ndio kitu
Ngoja, uko na kazi unafanya?
I was the one doing the shopping. Alafu bado anakuja kuside with these fools, these fools.
inaweza fanya Okay, sawa. Hatujakataa.
Sasa unaniangushia
Sikia, hatujakataa.
Ndio alinifukuza usiku wa manane, usiku wa manane as a lady, where am I
unaniangushia machungwa hapo ya.
Sikia, hatujakataa ulimfanyia hizo vitu zote.
supposed to go?
Sasa hiyo ndo nini kitu ulikuwa unafaa umfanyie juu ulimfanyia hizo vitu zote.
Sikumfanyia anything. Wapi usiniekelee maneno, sikumfanyia anything.
Wewe kila mtu unamrushia machungwa.
Ni mama alimfanyia, mimi najuaje? Mimi did not proceed on with the plan. Ni sawa? Siku proceed nayo. Ni sawa?
Basi naomba ukae chini tuongee tafadhali.
Sky na sky na kama unataka kukaa ukae, nasikiza na masikio, sisikizi na kiti sheni.
Umeanza tena kiburi Lika, si ndio? Umesahau tuko hapa na daktari.
Ah, si kiburi, si kiburi. I'm just saying the honest truth. Na si daktari ndio yeye amekuja hapa na akasema we were involved.
Unajua no, unanitouch sana kwa sababu nasema hapa tunalipia mtoto wenyewe school fees na pesa yangu.
Mimi sikukuwa, mimi siku proceed with the plan. Ni sawa? Sikuendelea na hiyo plan. Hebu namwache kushinda mkinekelea maneno. Na wewe utatoa jina yangu kwa mdomo yako.
Ni kama tulikuwa tumeplaniana hapa, nikituma pesa uripie huyu school fees. Kwani mimi ni mtu wa self help group?
Oh, juu hiyo pesa singetumia, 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 singetumia with my own things.
Naona mahali na
Na sasa kama ulikuwa unafanya hivyo, si kwa secretly.
Ah, nifungie mdomo, nifungie mdomo.
Mbona sasa unakuja kuanika hapa na ni pesa yangu ulikuwa unatumia hivyo?
kidogo sasa. Hatukukuja hapa, unajua nimeacha shughuli yangu, nilikuwa niende mahali. Nimeamua nikuja hapa tujaribu kutatua.
Sasa unanivulia nguo.
Sababu mkianza hapa tena kugombana, muanze kuvurugana, si picha mzuri. Ni heri mjue vile tutatatua hii maneno. Jua sababu mmeniita tutatue.
Ni nini huyu?
Mmeniita tutatue.
Lika, si ukae chini basi tuongee.
Wewe tuambie huyu akarishe nini chini.
Naomba ukae chini tu msichana yangu tutatue. Sababu
Daktari, si nishasema ukweli. Sasa mimi nahitajika tena hapa kufanya nini? Si niende tu.
Lakini si ulikuwa kwa hii kitu.
Ah ah. Wewe kwanza hata inabidi uende
Si ulikuwa kwa hii kitu ya
Nifungie mdomo
seli wewe.
kupanga kufanyia nani
wewe.
Wewe kwanza inabidi uende seli wewe.
kitu?
Wewe.
nyinyi ilikuwa imewashinda.
Wewe wacha uende uozee ndani.
Nikaona mniite tutatue sababu mkuja hapa unaona tu ni vurugu. Ndio maana nataka tukae chini tujaribu vile tutasuluhisha.
Lakini adabu gani hii?
Juu hata bado sijawaeleza kila kitu.
Mimi nishasema ukweli, mwache kunikula kichwa. Nini shida yenu?
Lika, utulie daktari basi amalize mambo. Mbona Kama si wewe wacha daktari basi amalize.
Wewe nifungie mdomo, nimekuongelesha.
Wewe kuna mtu ulifunga mdomo.
Wacha daktari kwanza amalize shughuli zake zenye zimeleta.
I have a lot to do.
Sababu mbinu ya hao watu,
Unavulia nani nguo hapa? Unaweza pigana nani?
sababu huyu mzee, huyu msichana amejaribu sana mara mingi achukue apewe mtoto, ikashindikana. Akapatana na mama yako ndio akapanga hii mbinu.
Mamangu mzazi.
Yeye achukue mama, mzee achukue mtoto, na mama naye alikuwa anataka kulipisha kisasi kwa mambo ambayo ulimfanyia.
Na wacha niulize daktari, wacha nikukate tu tafadhali daktari. Mimi nimeuliza aje? Ehe, hiyo siku mtoto amechukuliwa ndio siku huyu amevamiwa. Was it something there? Cause nimesikia unahusisha mama na mzee wa huyu. Na mzee wa huyu wana meet ama they communicated through the phone ama how was the plan? Ilipangwa aje?
Kitu ambayo walikaa chini wakapanga, sababu wote walikuwa wamekosewa. Wakakaa chini wakapanga.
So wanapatana.
Watu ambao walipatana ndio
Wanapatana. Na sasa watapatanaje? Kwa sababu this thing is not logic. Kwa sababu ukiangalia bina hapa, mama walikosana na huyu msichana wake na msichana na bwana yake huyu walikosana kwa sababu venye alipata ako na affairs na sister yake. Unaona, I don't see any psych venye mama anaweza ingilia, venye mama anaweza kuja in between kwa huyu, kwa sababu anajua huyu ameshamtoa in law, huyu tena wakuje wakae meza moja na kuongea such a thing.
hiyo sasa kitu ambayo hapo unajua mnataka ukweli, na mtu ambaye anaweza sema ukweli ni huyo mama. Mama mwenyewe, nilete mama yako mzazi,
Lika.
nilete mama yako mzazi mwenyewe akuja ajieleze hapa.
Mama atakuja kwa interview kweli?
Mahali yako hata namuona.
Mama anaweza fika hapa?
Huyo
So kwa hivyo unataka ulete mama yake hapa daktari?
yeye unajua ndiye atawapea ukweli, sababu mwenyewe ajieleze.
Lakini usimfanyie kitu mbaya.